Unapokubali kuzaliwa mara pili, Yesu anafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini haitoshi, yeye anaachilia neema ya kibali kwenye maisha. Na kabla sijaendelea, napenda nikusomee neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza na mstari wa 3. Naomba msomaji wangu unisomee pale.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 nitasoma. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Amen.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki baraka zote katika ulimwengu wa roho. Ngoja nikuombee dakika moja. Mwaminifu Mungu wa milele, naomba Bwana, ninapoongea na msikilizaji huyu, Bwana mpe neema ya kuelewa kile nazungumza, maana Roho Mtakatifu upo kazini wakati huu. Bwana namweka mikononi mwako kupitia jina la Yesu. Ninaamini Bwana utafanyika baraka na utamfungua ufahamu wake, ataelewa kile nazungumza kupitia Yesu nimeomba, amen.
Amen.
Neno hili linazungumza atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki baraka zote katika ulimwengu wa roho. Unajua yale mateso ambayo mwanadamu anayapitia, hususan kama nilivyozungumza siku zote, na ninapozungumza hapa kuhusu baraka ambazo Mungu anazitoa baada ya wewe kumpa yeye maisha, nimesema kinachokuja kwako huwa ni kibali. Unajua tumechanganya. Kuna watu wanahubiri, watu wameibiwa nyota, watu wameibiwa, sijui umeibiwa mikono, wengine wameibiwa mpaka nafsi. Kuna injili zingine mpaka nashangaa kidogo kwamba mtu unaibiwa nafsi. Sasa ukiibiwa nafsi wewe utakuwa uishi. Utakuwa uishi. Aliyeibiwa nafsi anatakiwa afe. Yaani manake hutakiwi kuishi. Lakini mimi nakuletea ujumbe huu leo kwamba unapokubali kumpa Yesu maisha, maisha yako yanakombolewa, unafanyika kiumbe kipya, unapata baraka zote za rohoni. Kwenye ulimwengu wa roho ziko tawala mbalimbali za kiroho ambazo adui alishakabili kabla ya watu kumjua Mungu. Walipopofushwa macho wanadamu, shetani aliwateka akawafunga akili zao wasielewe ni nani wamwamini. Ninapozungumza habari za wokovu, nazungumza habari za Yesu aliye hai, aliyekubali kufa na kufufuka kwa ajili ya wenye dhambi. Nisikilize, unapokea baraka zote za kiroho kwenye ulimwengu wa roho, maana ulimwengu wa roho una viumbe vingi vinavyooperate huu ulimwengu. Yaani yako mashetani, iko mizimu, wako wachawi, yako maagano mbalimbali ya ukoo ambayo watu wamefungwa katika hayo. Lakini unapokubali kuzaliwa mara ya pili, unapompata Yesu, Yesu anageuza utu wako wa ndani, unakuwa na ufalme wa Mungu ndani yako, na ufalme huu wa Mungu unakufanya unakuwa na nguvu za kuutawala ulimwengu wa roho. Yaani ulimwengu wa roho wewe ndiye unayeutawala. Ulimwengu wa roho haukutawali wewe. Naombea watu wengi wananiambia naota ndoto mbaya, mara naota na rushwa rushwa, mara nakimbizwa. Tatizo hujampokea Yesu. Na inawezekana ni kweli unasali, unaenda kanisani, unarudi, lakini huna nguvu za kumshinda shetani, maana hujampa nafasi. Yesu hajawa Bwana kwenye maisha yako. Nisikilize msikilizaji, kumpa Yesu maisha unapata baraka zote za rohoni. Nisikilize, ulichoibiwa sio nyota, ulichoibiwa sio mikono, ulichoibiwa sio nafsi. Kuna kijana mmoja nilikuwa nahubiri kanisani, aliniambia akasema, mchungaji, nilienda kuombewa mahali nikaambiwa ili kusafisha nyota yangu ni 50,000. Nikamwambia kijana, sikiliza, huyu Mungu hatumnunui, tunampata Yesu bure. Kijana akaniambia ukweli, nilienda kuombewa ili nirejeshewe nyota. Alipoenda kurejeshewa nyota alikuwa na 25,000. Alipotoa akasema na 25,000. Yule muombeaji akasema hayo maombi ninayokuombea leo, manake huo upako unakuwa ni upako wa advance. Yaani kuna upako wa advance. Yaani nilishangaa. Nikasema hii injili mimi sijawahi kuisikia. Yesu anapokuokoa anakubariki, unapata baraka zote za kuukabili ulimwengu wa roho.
Hakuwi tena kuna vikwazo vya kukuzuia wewe ubaki maskini wa kiroho. Unakuwa na mamlaka dhidi ya Ibilisi. Yesu anafanyika Bwana kwenye maisha yako, anakupa mamlaka na nguvu za kutawala ulimwengu wa roho. Sikiliza nikwambie, unajua kupitia Yesu unapata cheo cha juu kuliko viumbe vyote duniani. Unapata cheo cha juu, unapata mamlaka, unapata uwezo. Sikiliza nikwambie, Yesu Kristo alipofufuka, alifunua mamlaka ya jina lake iliyo kuu kupita majina yote. Yesu Kristo alipofufuka, alifufuka, lakini pia jina lake likawa ni jina bora, likawa ni jina kuu kupita majina yote. Nisikilize ndugu msikilizaji, mtumishi wa Mungu, naomba tusomee maandiko katika ile Efeso 18, Efeso 1 mstari wa 18 hadi wa 23. Tusomee pale.
Efeso sura ya kwanza mstari wa 18 nitasoma kama ilivyoandikwa. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Amen.
Unaweza kuangalia maandiko. Unajua ni vizuri uwe na Biblia msikilizaji, na unaandika ili somo ili Yesu Kristo alipofufuka alifunua mamlaka ya jina lake inayopita majina yote.
Tusaidie.
Jina lake liko juu ya mamlaka falme, liko juu ya kila namna ya majina unayoyajua. Yesu Kristo alipofufuka alivitiisha vitu vyote chini ya mwanadamu. Yesu Kristo alipofufuka alivitisha vitu vyote chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya waamini wanaompokea. Unapompokea Yesu, manake vitu vingine vyote vinakuwa chini. Wewe unakuwa na sauti, unakuwa na mamlaka, unakuwa na uwezo. Na ndio maana wiki zilizopita nimekwambia nikasema, Biblia inasema anasema tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Hii ni kuonyesha kwamba Yesu Kristo unapompokea unapewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na wala hakuna kitu kitakachokudhuru. Nisikilize nikwambie, Yesu Kristo ni bora kuliko majina yote. Jina lake liko juu kupita majina yote. Kwa hiyo wote wanaotumikia ufalme wa giza wanateseka kutoa kafara, wanateseka kunywa damu za watu ili wapande cheo. Unajua kama kuna kitu cha hasara, ndugu msikilizaji, ni watu wanapotafuta cheo. Sijui kama mzee wa kanisa unajua hili.
Nalifahamu sana.
Watu wanateseka, yaani ili wapate nguvu za kutawala, hata kama ni kazini, mpaka apate kitu. Ninajua mambo fulani. Wachawi ili waweze kupata cheo kwenye uchawi wao wanakunywa madamu yaliyooza. Wamekunywa madamu yaliyooza na wanateseka, wanaishi maisha ambayo wengine wanakula nyama za watu ili wapate cheo.
Hatari sana.
Yaani kwenye hii dunia kuna watu wanahangaika mpaka ule nyama za watu, mpaka uloge watu, mpaka uvae mauchawi mauchawi ili uonekane na nguvu kwenye jamii na kwenye mtaa. Watu wanakuogopa, wanaona kama we ni tishio kwenye mtaa. Nisikilize nikwambie, watu ambao ni tishio ni walio na Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Hebu ongea kidogo mzee wa kanisa.
Amen. Bila Yesu ukuu wako hauwezi kusaidia chochote, kwa sababu ni laana. Kuua watu ili upate heshima haiwezi kukufikisha mahali popote pale. Naam, niseme kwamba sisi tunaokaa mahali pale kanisani tunafaidi vingi sana, vingi mno. Mafunzo haya unayapata kwa sehemu, lakini ukija kanisani utayapata kwa wingi zaidi ya vile ambavyo unaweza nikaelezea.
Niseme tu usiache kuja Pasiansi Juu. Karibu sana.
Mungu akubariki sana. Niseme tu kwamba tunapoendelea na ujumbe, unajua wote wanaompokea Yesu wanapokea baraka zote za kiroho na wanapokea mamlaka kuu juu ya kila chenye sauti kwenye maisha. Yaani kila chenye sauti kwenye maisha, mwanadamu anapompokea Yesu anavikwa mamlaka ya kukitiisha, anakuwa na sauti juu ya kila kitu. Yaani unapompokea Yesu unafanyika bora, unafanyika na nguvu. Yesu Kristo anafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nisikilize ndugu yangu mpendwa, huyu mtumwa wa Ibilisi, bali wewe unakuwa unamtaabisha shetani. Sikiliza nikwambie, unakuwa unamnyanyasa shetani na mapepo yake na wachawi na waganga wanakuwa chini yako. Hata ukipita njiani ukaona wametambika, wameweka vibuyu vyao, unavipiga teke, maana mamlaka ulio nayo inazidi mamlaka ya wachawi, inazidi mamlaka ya mashetani wote, maana Yesu Kristo alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake, na alivitiisha kwa ajili ya kanisa. Usiishie kusali tu mpendwa. Ndio maana nimesema kanisani sio kituo cha polisi. Nenda ibadani, kubali kumpa Yesu maisha. We ambaye hujaokoka, kubali kumpa Yesu maisha. Maisha yako yatabadilishwa, maana Mungu anakutaka wewe umjue, ubadilike, ugeuke, umpe yeye maisha yako. Manake utakuwa juu ya Ibilisi, utakuwa na mamlaka juu ya kila falme. Na nisikilize, na kila unachopata kitakuwa chini yako: utajiri, cheo, mali, madaraka, vyote unavyo utavitawala kiungu, maana unakuwa kiroho, wewe ndiye mkuu. Watu wengi wakifanikiwa leo wanaanza kutetemeka. Umepata mali unatetemeka, umesoma umepata cheo unaanza kutetemeka, umefanikiwa kidogo unaanza kutetemeka. Mungu anataka akujulishe mapenzi yake ya kwamba kila unapokubali kumpa Yesu maisha, kila kilicho kwenye mikono yako kinakuwa cha kwako. Achana na injili ambayo labda pengine wanakuambia umeibiwa mikono. Mimi kuna siku nilisikia mahali eti nawaambia mtu umeibiwa mikono. Umeibiwa mikono. Mara siku moja kuna siku nyingine atakwambia umeibiwa shingo. Atakwambia umeibiwa shingo. Yesu anakuja mzima mzima kwenye maisha yako. Unapompokea Yesu unavikwa uwezo wa kutawala vinavyoonekana na visivyoonekana. Unapewa mamlaka ya kuvitawala vinavyoonekana na visivyoonekana. Leo hii ukipata ukiwa bilionea, Tanzania hapa tunatamani tupate mabilionea. Na nataka nikwambie kama kuna njia nzuri, nitakuwa nikihubiri utajiri siku zijazo, nikwambie utajiri tunaupataje. Lakini msingi mkubwa, mpe Yesu maisha.
Amen.
Bali kumpa Yesu maisha.
Amen.
Ndugu msikilizaji, ninataka nisome jumbe fupi, lakini niseme tu kwamba Mungu akubariki kwa sababu nanisikiliza kwa muda mrefu, lakini muda wangu ni mchache, lakini bado nipo na wewe siku zote nikileta habari hizi njema za Yesu Kristo. Ninashukuru wasikilizaji wetu ambao wanatusikiliza. Asante kwa ajili ya mama mchungaji huyu kutoka Furahisha Moyo pale, ndio nakupata. Namuona Pastor Matangazo kutoka kule Furahisha Moyo, Mungu akubariki. Ninamuona hapa Gaudensia anasema anabarikiwa kutoka Pasiansi. Ndio, Mungu akubariki sana. Lakini pia namuona Peter Edward anasema barikiwa mchungaji kwa ujumbe mzuri. Mungu akubariki. Hawa ni washirika wa kanisani kwetu. Lakini pia kuna mmoja hapa anasema mchungaji, ni Kristo tu aliyekufa kwa ajili ya wote. Yaani huyu anataka kukutia moyo wewe ambao unanisikiliza kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya wote. Lakini pia huyu anasema naitwa Emmanuel Bundwe, anasema niko Misungwi, nabarikiwa na kipindi chenu. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, endelea kutusikiliza kila Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wangu naitwa Mariam Juma kutoka pande za Lumala, anasema tuko pamoja hadi mwisho wa kipindi. Mungu akubariki sana kwa ujumbe mzuri unapoutuma. Lakini mwingine anasema mchungaji, niombee, napitia magumu, njoo kanisani kama upo karibu huko Mwanza, karibu kanisani Pasiansi ya Juu, tunaombea bure kabisa. Nimemuona Mungu sana. Jumapili nilipokuwa nikiondoka studioni, nilimwombea mama mmoja anapatikana Majita. Huyu mama alikuwa na miezi 6, mtoto wake tumboni alikuwa amepotea, anaenda kupima wamuoni mtoto. Lakini nilipoanza kumwombea yule mama alikuwa na mapepo na Mungu alimfungua usiku ule. Lakini pia kuna mama mwingine alikuwa Wanyehunge, tuliomba naye kwa njia ya simu, mapepo yalimtoka kwa njia ya simu. Nisikilize nikwambie, Unamhitaji Yesu anayeleta mamlaka kwenye maisha yako. Na ninapokwenda kutaka kumalizia ujumbe, ni kutie moyo ndugu msikilizaji. Wiki hili tuna semina. Wiki hili tuna semina ya Pasaka. Ni wiki tunakumbuka habari za Yesu aliyekuja kufa msalabani kwa ajili ya wenye dhambi wote. Na Yesu hakuwafia Wakristo. Unajua Yesu sio wa Wakristo. Yesu ni wa wote. Biblia inasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima kisha awe nao tele. Sikiliza nikwambie, njoo wiki hili kuanzia Jumatano tutakuwa tuna mgeni ambaye tumemwalika, atakuwa pale kuanzia Jumatano mpaka Jumapili. Atakuwa na mafundisho mazuri kuhusu kuzaliwa kwa Yesu mpaka kufa na kufufuka. Tunakukaribisha sana, njoo pale kanisani ile Jumatano, ni Pasiansi ya Juu. Ukifika stendi ya Pasiansi tutakupokea pale. Wewe tupigie simu tu, tupigie simu, nitataja namba yangu na mzee wa kanisa atataja namba yake ili uweze kupata huduma kwa karibu. Namba yangu nimekutajia mwanzoni ni 0765166174. Mzee wa kanisa, taja namba yako.
Namba yangu ni 0768 133 470. Nitarudia 0768 133 470.
Umeenda haraka, rudia mara ya mwisho.
Nitarudia tena kwa mara nyingine 0768 133 470. Tarudia mara ya mwisho 0768 133 470.
Amina. Mungu akubariki sana ndugu msikilizaji. Nataka nikuombee pale ulipo, wewe ambao umesema tukuombee, na nitakuombea na utaponywa. Mungu atakuponya pale ulipo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wasikilizaji hawa ambao Baba, wengine wako Nyehunge, wengine wako Majita, wengine wako Musoma, wengine wako Mwanza. E Bwana, katika mitaa yote ya Mwanza, Baba, ninawaweka mikononi mwako nikiomba ulinzi na uponyaji, na hasa hawa wanaoumwa Baba, naomba Bwana uachilie uponyaji. Ninafungua maisha yao katika ulimwengu wa roho, kila mamlaka na kila ufalme unaowatesa e Bwana Baba, navunja kila hila za ibilisi zikapate kuachia maisha yao katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nikiamini kwamba Bwana umewaponya kupitia jina lako, amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana, na nimesema ninakukaribisha sana kama nilivyokuambia, na wengi mnaendelea kutuma jumbe zenu, ninawapata sana. Watu ni wengi kweli kweli, kwa sababu muda wangu ni mchache, lakini anasema tuko pamoja. Dennis kutoka Shibula, Mungu akubariki sana mtu wa Mungu na kupata kutoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, nimebarikiwa na kipindi chako. Mungu akubariki, endelea kutuombea. Mungu akubariki sana. Ndugu yetu Nyamula anatupata huyu kutoka Rumala, anasema ubarikiwe mchungaji. Mungu akubariki sana. Huyu naye anasema amina baba, tunabarikiwa. Barikiwa sana, barikiwa sana. Mungu awabariki. Ndugu zangu wasikilizaji, nikuhimize tena, wiki hili ni wiki la kukumbuka Yesu aliyekufa na kufufuka. Nendeni kanisani wa Tanzania, acha kujihurumia na kukaa nyumbani na kusubiri maombezi tu ya kwenye redio, hayatoshi. Maombi hayo hayatoshi. Nenda kanisani, tafuta mahali ambapo Yesu anahubiriwa na anaokoa na kuponya. Nataka nikwambie utasalimika. Wewe unayejisikia kuja Pasiansi, karibu Pasiansi, tutakupokea na Mungu akubariki sana.
Nikukumbushe namba ya mchungaji.